Huu ni mwonekano wa kata ya Lukobe, kilomita chache kutoka katikati ya manispaa ya Morogoro. Kata hii ina jumla ya misikiti 21 na huenda idadi ikaongezeka kutokana na kuongezeka kwa idadi ya wakazi. Leo hapa katika msikiti wa Jihadi uliopo mtaa wa Lukobe Juu, ambapo ndio ofisi ya Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA katika kata hii, maimamu kutoka misikiti iliyopo ndani ya kata hii wameitikia wito wa shehe wa kata hii kupokea ujumbe maalum.
Ukiitambua nafsi yako basi tayari Mungu utamtambua. Lakini usipojitambua wewe, Mungu utamtambuaje? Wewe mwenyewe jijui kama wewe ni nani. Wewe mwenyewe jitambue, utamjuaje Mwenyezi Mungu? Ukishajitambua wewe ni nani? Wewe ni nani? Umeletwa na nani? Na uko wapi? Na baada hapo utaelekea wapi? Utamtambua Mungu. Kwa sababu unajua kwa vyote nitakapoishi katika ulimwengu hapa, iko siku nitaondoka. Nikiondoka ninaelekea wapi? Huko nako kwenda nakutana na nani? Kuna nini nimejiandaa?
Profesa Hamza Njozi anapata fursa ya kuwakumbusha wajumbe wa semina hii juu ya umuhimu wa wajibu wa kijamii kupitia maelekezo ya dini ya Kiislamu.
Lakini watu hawafi kwa kuuliwa tu, watu wanakufa vile vile kwa njaa, wanakufa kwa maradhi, kufa kwa mafuriko, kufa kwa mambo mengine chungu mzima. Kwa hiyo Waislamu wa mwanzo walivyoelewa wajibu wa kijamii ni pamoja na kuhifadhi maisha. Watu wanakufa kwa njaa, wanasema mimi sijali, madam sio kuuliwa kwa bomu, kwa nani, kwa kuchinjwa, mimi inakuhusu. Kwa hiyo lazima kujua mambo ya kilimo na nini, kuhifadhi uhai ili uweze kumcha Mwenyezi Mungu. Lakini kuhifadhi uhai vile vile kuhakikisha magonjwa na kutibu watu na hivi. Ndio maana ikawa Uislamu umeweka mkazo mkubwa sana katika mambo haya. Sasa tukichukua huu wajibu wa kijamii, kwa sababu serikali imechukua mambo mengi haya wajibu wa kijamii nayafanya, mpaka sisi tumesahau kwamba inatuhusu.
Katika uwasilishaji wa mada mbalimbali, inaonekana lipo jambo muhimu ambalo likitekelezwa litainua Uislamu na jamii katika kata hii.
Angalia silsila Bwana Mtume Muhammad SAW alaihi, Uislamu una kitu kinaitwa Baitul Mali. Masjid Jihadi Baitul Mali iko wapi? Kata ya Lukobe Baitul Mali iko wapi? Kama tukifanikiwa kuweza kuweka Baitul Mali ambayo ni mali za Waislamu, ndio yenye nafasi ya kuweza kuupeleka mbele Uislamu. Kwenye dini ya Kiislamu kutakuta kuna nguzo ya zaka. Ni nguzo ya tatu. Baada ya shahada, iqamu swala, itao Imamu Ismail na timu yako. Qur'ani ipo imetimia, jengeni godown nyuma. Kisha wajumbe hawa na wenye viti na weka hazina watapita wanakusanya zaka kwa Waislamu, kwa sababu ndio dini yao ya Kiislamu.
Katika kata hii ya Lukobe umefanyika ubunifu wa kuwaunganisha Waislamu kupitia kanda ama mitaa au zone, jambo ambalo linaonekana kuwa na tija kubwa katika kuwaunganisha Waislamu.
Kama unavyofahamu, bado tuna changamoto ya kujisahau. Sio kwamba hatujui, lakini huwa tunajisahau. Kwa hiyo hii kuanzisha zoni na kuwapa majukumu wajumbe itasaidia jamii na sehemu ambazo zinazunguka kuona umuhimu wa ibada na kuona umuhimu wa kukaa vizuri na majirani na familia na hata vijana kuwapa malezi mazuri kupitia hizi zoni ambazo tumezianzisha. Lakini pia tumeona iko haja ya kuwaita hawa wajumbe kwenye semina ili kuwapa maelekezo na mambo mengine ambayo yatakayohusu katika utekelezaji wa masuala yao ya zoni.
Kuweza kuwapitia maimamu wa misikiti yote kuunganisha na kuanza semina. Kwa maana wanachofanya wao ni kuunganisha waumini wao na viongozi wao wa dini. Mwisho wa siku, baada ya mwaka, mimi naamini hii kata itakuwa iko mbali sana. Na kuishia hapo tu, pia wanaanza kutumia fursa za wasomi ambao kwa maeneo kama ya hapo kwa mfano Profesa Mkidada anamtumia, Profesa Njozi anamtumia, mimi wamenitumia. Maana unaona wanachofanya. Kwa hiyo wanachukua pia vipaji vya viongozi waliopo, wasomi waliopo katika eneo lao, ili watu kuonyesha mwisho wa siku tajenga nguvu moja ambayo. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kata ya Lukobe. Na nashauri kwa kata zingine ziaje ziwe hivi hivi, mwisho wa siku utasogea tu. Hicho mimi kuna kitu ambacho nakiomba sana kwa sababu mfano itokee siku moja shekhe wa kata aje aunganishe, kwa sababu yeye achukui Chagui kwamba ni Ansar Sunna au BAKWATA, ni msikiti wote, na walipita msikiti moja moja kwenda kuongea na imamu na viongozi wa msikiti. Mwisho wa siku ndio imezaliwa sasa ndio semina hii, na tunaombea Mungu wa umoja nguvu na Allah awape nguvu zaidi.
Jitihadi kubwa ambayo Masjidi Jihadi imejitahidi kulifanya katika kuendeleza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuwatafuta viongozi wa kuanzia ngazi ya chini, ngazi ya kati mpaka ngazi ya juu. Kwa hivyo hawa viongozi tumeweza kuwateua katika mitaa mbalimbali kwa malengo ya kusaidiana na hawa viongozi, wao wakihamasishana huko mtaani, nasi wanatuletea huku katika makao makuu kwa ajili ya kuwajenga hawa waumini wetu katika kuendeleza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mzee Suleiman Kwembe ana historia kubwa ya Uislamu katika eneo hili tangu kipindi ambacho msikiti huu ulikuwa duni, na leo anaeleza hali anayoiona.
Hali inapanda, inasonga mbele, kwa sababu ule wakati tulikotoka mpaka hapa tulipofikia, jitihada kubwa zilizofanyika na waumini pamoja na viongozi wa msikiti huu wa Al Masjid Jihadi kwa kweli zinasonga mbele. Cha kufanya sasa hivi haswa ni kuwajenga waumini Waislamu wote sehemu zote walizokuwemo katika pembezoni za eneo hili la Lukobe, hata sehemu nyingine pia. Huu mfumo wa kutaka kukuza Uislamu ni lazima tushikamane na upendo.
Lakini waumini wanaomba viongozi wao kuendeleza mshikamano ili kuwaunganisha Waislamu.
Kufanyika ni kuzidi kuwalingania na kuwapa elimu ya tauhidi ili wamjue Allah vizuri, ili waweze kuwa na moyo na kufunguka katika kukimbilia yale majukumu ya Allah ambaye ametukabidhi tuyafanye.
Natakiwa tuwe na mshikamano. Mshikamano ndio utafanyisha yote haya kufanikisha, lakini kama Waislamu au waumini hatutakuwa na mshikamano, nafikiri haya hayawezi yakatokea. Kwa hiyo mshikamano huu umeanza kwa viongozi. Kwa hiyo viongozi wametuonyesha jinsi walivyoshikamana mpaka kufikia kukamilisha semina hii. Kwa hiyo sisi tumejifunza kwamba inabidi tuwe na mshikamano hata kwa waumini wengine. Tukiwa na mshikamano, nafikiri dini ya hala tutaipeleka mbele.
Katika kauli mbiu yake, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, kujitambua, kubadilika na kuacha mazoea. Hapa inaonekana kauli mbiu hii inatekelezwa ipasavyo. Mimi ni Hamad Hassan.